Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maandiko yanaeleza ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ambazo katika hizi nyakati za mwisho kutakuwa kuna wingu kubwa la uharibifu wa roho zidanganyazo. Ni kwamba roho zidanganyazo zitamwagwa ndani ya watu kiasi kwamba watasimama kwenye kuyasikiliza mafundisho ya mashetani na kuzishika zile roho zidanganyazo, kinyume na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu, kinyume na maelekezo ya Bwana, kinyume na neno lake, kinyume na maisha rohoni. Kwa hiyo kutakuwa kuna roho zidanganyazo ambazo zinaenda kuwadanganya watu waweze kutembea kwenye uharibifu badala ya kutembea kwenye maelekezo. Kwa hiyo hichi ni kipindi kibaya cha roho zidanganyazo ambazo kuna mambo mawili ambayo mwamini anatakiwa kuyaelewa ili ashinde. Namba moja, ni lazima azielewe hizi roho zidanganyazo kwamba zipo, kwamba zina exist, zipo na zinafanya kazi. Halafu namba mbili, aweze kutengeneza mikakati ya kupambana nazo. Kwa sababu namba moja, usipoelewa kama zipo, unaweza ukajiona uko sahihi na unaweza usishtukie na kuelewa hivi hiki ni nini? Mbona nilipanga niamke kuomba usiku? Mbona nilivyoamka kuna vitu vinaanza kuongea ndani yangu na kunipa maelekezo? Na unaona vinakupa maelekezo kabisa kwamba lala, lala wewe, lala kidogo, lala kidogo, lala utaamka baadaye. Na unashangaa unaamka late. Unajiuliza hivi kwa nini? Lakini mbona kuamka kwenda kazini sina shida? Hivi nakuaje kwenye maombi napata shida? Ni kwa sababu zile roho zidanganyazo. Lengo ni kupinga nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, ni kupinga ukuaji wako wa kiroho, ni kupinga baraka ambazo zimeachiliwa ndani ya maisha yako. Kwa uzito wao wowote unaokuja mbele yako, umelenga kudanganya ili uweze kutembea kwenye hali ya kutokufanikiwa. Kwa utadanganywa, utaambiwa usiende bwana, usisome neno, usiombe, usisikilize hizi ibada saizi, utasikiliza kesho ama baadaye, muda mwingine. Ni roho zidanganyazo hizo ambazo huwa zinapiga kelele kwenye maisha ya mtu na zinasikika kabisa. Roho zidanganyazo ndio zinazoleta faraka hata kwenye ndoa na mahusiano. Unakuta mtu anakuja tu, mwanaume naye amekamatwa na roho zidanganyazo, mwanamke amekamatwa na roho zidanganyazo, wanakutana tu, nakuta mwingine anaongeleshwa kwamba unajua mwenzio sio mwaminifu, unajua ametokea wapi, unajua ametokea wapi. Na yeye pia anakuja na roho zile zinamuongelesha mwingine upande wa pili, hivi unajua mke wako hakuelewi, yaani hata unafanya nini chochote, hata ukifanya kitu wala hana shukrani, yaani hata ukifanya kitu. Kwa mwingine anaongeleshwa hivi, mwingine anaongeleshwa hivi, mnakutana, kila mmoja anaendeshwa na roho za uharibifu, mnanuniana, hamuongei, kila mmoja anafanya la kwake, na yale mapepo yale ya roho za uharibifu ndio anamwambia mume wako, una haja gani ya kuwahi kurudi? Mke mwenyewe ana kelele tu yule, una haja gani ya kuwahi kurudi? Mke mwenyewe ni lawama tu, una haja gani ya kuwahi kurudi? Na kule tena namuongelesha hivi, unamuelewa mume wako kweli wewe? Hivi wewe unajijua kweli wewe? Hauna thamani kwake wewe, yaani wewe saizi ni takataka mbele ya uso wake. Tayari ni vitu vinaongea ndani, lakini ni roho zinazodanganya ili kuleta uharibifu. Kama mwamini asipozielewa hizi roho, hataweza kutembea kwenye mafanikio. Unakuta zinakuongelesha, zinapiga kelele, zinamuongelesha mtu, zinaongelesha upande wa pili. Lengo ni kuleta uharibifu. Angalia ulivyotaka kusoma neno, zinakuambia utasoma baadaye, utasoma baadaye. Usiwe na wasiwasi, mazingira haya sio mazuri, utasoma baadaye, utapata nafasi nzuri ya kusoma. Lakini kumbe kipindi hicho uwepo wa Bwana umeshuka, una demand mtu mmoja asome neno, lakini unajikuta wakati uwepo wa Bwana umeshuka, inatakiwa utembee na lile wingu la uwepesi katika kusoma neno. Mapepo yale ya danganyayo, zile roho zinaanza kusema utasoma baadaye. Tayari unaingia kwenye hali ya kusema okay, nitasoma baadaye. Unaposema nitasoma baadaye, ukifika nyumbani hiyo baadaye inakwambia lala tu kwanza, utaamka usiku. Utakaposema basi nilale, utakapoamka usiku nakwambia lala, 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 Asubuhi siipo, ni siku ya pili hiyo. Siku ya kwanza imepita, siku ya pili inapita, yanaendelea hivyo hivyo kwa siku ya tatu, wiki, mwezi, mwaka. Usipojua hizi roho zidanganyazo, utaishi kwenye maisha ya mateso pasipo kujielewa. Baraka zako zinapishanishwa. Baraka ziko huku, unaambiwa hiki. Baraka zinataka kukujilia, unazuiliwa kwa hiki, usifanye hiki. Angalia wale watu wanaoahirisha. Kuna watu wana roho hizo zidanganyazo, zinabeba kila kitu. Unataka kufanya leo, unaambia fanya kesho tu. Kesho mbona ipo? Unahangaika nini leo? Kesho. Unakutana roho la kuahirisha. Ile ni mapepo yale, ya roho zidanganyazo. Yale mapepo yanaanza kukupelekesha uahirishe vitu. Kila kitu naahirisha, kila kitu naahirisha, hadi mtihani unaahirisha. Kama mwanachuo unasema hii somo nitalisoma mwakani. Yaani kila kitu unaahirisha, unaahirisha tu. Biashara unaahirisha. Umebeba hivi fedha, unataka kwenda kuanzisha mtaji fulani, unataka kuanzisha biashara, yanaanza kukuambia yale mapepo, we utapata hasara, utaingia hasara, utaingia hasara. Unajikuta tu yanakuambia hivyo. Unataka kufanya kitu cha ajabu, ule chakula kizuri, ununue nguo nzuri, ndio anakuambia nunua, nunua, nunua. Kwani ujibane bwana wewe? Nunua, nunua, nunua. Lakini kwenye kuanzisha biashara, wewe utaingia hasara, utaingia hasara. Ni mapepo haya yanaanza kukupa maelekezo. Yanakupa maelekezo. Kwa mtu mmoja lazima aelewe, hizi roho zidanganyazo zina nguvu sana, na sio roho ambazo ni nyepesi kwamba mtu yoyote anaweza akazishinda kirahisi. Ni mapepo ambayo yanatakiwa mtu mmoja awe jasiri aliyejaa neno na nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kuyashinda. La sivyo utaambiwa kila kitu kizuri usifanye, utaambiwa kila kitu kizuri usikifuatilie, achana nacho, muda mwingine utafanya baadaye. Angalia watu wote wanaoingia kwenye madeni na mateso ya madeni na kudaiwa, angalia walivyokuwa wanakopa. Yale mapepo na roho zidanganyazo zinaambia nenda kakope, utalipa, utalipa. Mbona kuna hela unaitarajia? Si unaitarajia jamani wewe hela, si unaitarajia? Kakope, kakope. Unaondoka unaenda kukopa. Ukishakopa tu yanaanza kukuelekeza. Usifanyie hicho. Unataka kufanya nini? Biashara? Acha kwanza bwana wewe. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yanakupa hivyo. Ikibakia hela chache ndogo ndio anaanza kukuambia unajua kwamba saa hizi unadaiwa na rejesho linabakia siku tatu uanze kulipa. Ndio hapo mapepo yale yadanganyayo yanapokuaga na kwambia basi sawa, sisi tumemaliza kazi yetu, bye bye, tutaonana siku nyingine. Yanaondoka, yanakuacha wewe huku unapambana na rejesho ambalo hujui utoaje hiyo hela. Lakini wakati unatumia mapepo alikuelekeza, usidhani ya kwamba watu wote wanaodaiwa ni wajinga, usije ukawaambia hivyo. Na ndio maana macho ya sisi watumishi ni tofauti na macho ya mtu mwingine, kwa sababu mtu wa namna anakuja kwako, na mara zote huwa anakuja kwako kipindi imebakia hela ndogo, imebakia 100,000, imebakia 50,000 kutoka kwenye milioni 5 aliyokopa, ndio anakuja sasa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninaomba tuombe. Nini? Kuna hela hivi, ndio unaanza hizo story. Lakini kabla ya hapo mapepo yalimdanganya. Akitaka kupiga aseme basi ngoja nimpigie mchungaji, anakuambia utapiga siku nyingine. Yanamdanganya. Sasa angalia, haya ni mambo ambayo ukiyaelewa sasa ndio unaanza kuyashughulikia. Nataka mtu mmoja ajue ya kwamba mapepo haya, maroho yadanganyayo yana nguvu sana. Ndio maana mtu unajikuta unafundisha mambo kama ya mfungu la 10. Kwa nini tunafundisha mara kwa mara? Hasa mimi, kwa nini nafundisha mara kwa mara? Kwa sababu mahali ambapo zipo baraka, mapepo nayo yanaelewa namna ya kudanganya. Na ndio maana unakuta mtu anatoa fungu la 10 leo, baada ya muda tena ameacha. Anataka kutoa fungu la 10 tena, anatoa siku mbili tatu, baada ya muda anaacha. Ni nini ambacho kinamfanya aache? Ni roho zidanganyazo zinamsemesha usitoe bwana wewe, zikusanye humo ndani, zifike at least zifike kiasi kadhaa. Lengo zitake tu kukwambia hiyo hapo si ule tu, hiyo shilingi 5,000 10,000 kula tu, itakuja hela nyingine ndio utatoa. Lakini kumbe ndio anakupeleka kwenye uharibifu. Ghafla unajikuta umeingia kwenye shida, milango imefungwa, madirisha mbinguni yamefunga, hamna baraka, fedha zinapotea kwa sababu kutoa fungu la 10. Ulianzaje? Kidogo kidogo, kwa kufuata roho zidanganyazo. Nataka niombe kwa ajili yako. Najua Roho wa Bwana amesema na maisha yako, na unapoondoka kwenda kazini, kwenda shuleni, kwa hiyo mwanafunzi, mwanachuo ama mtu yoyote ambaye unasoma, unaenda shuleni, najua wengine mnaenda makazini, mnaenda kwenye biashara, zipo roho zidanganyazo huko huko unakoenda. Nataka Bwana akutenge nazo, na kama umeweza kuelewa kwa habari ya roho zidanganyazo, Bwana aachilie ushindi ndani yako. Nataka twende mbele za Bwana, niombe sasa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa maana umedhamiria kusema na maisha ya mtu mmoja kwa ajili ya zile roho zidanganyazo. Roho Mtakatifu, ninajua kila mmoja mmoja na namna ambapo hizi roho zinamtumikisha kwa mateso makubwa, kwa kumdanganya na kumshawishi na kumpotosha. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ifunikayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikienda kinyume na hizi nguvu za giza, roho zidanganyazo dhidi ya maisha haya, ninaenda kinyume na roho zinazodanganya, ninazifuta ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hizi roho zinazodanganya hazitapata nafasi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninabatilisha mapepo haya yadanganyayo ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba nguvu mpya ukaiachilie ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, naomba mafuta yako yakaachiliwe ndani ya maisha haya. Roho zidanganyazo zinazosema ibada nitasikiliza kesho baadaye, roho zilizomrejesha nyuma mtu mmoja na kumfanya awe wa kawaida, apoe kiroho. Mungu aliye hai, zile roho zilizomrejesha ninazing'oa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho zidanganyazo katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako kuu ikaachiliwe ndani ya maisha haya. Ninaomba upako wako Roho Bwana ukaachiliwe ndani ya maisha haya, na zaidi ya yote Mungu aliye hai, dhihirika kwa moto ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, yupo aliyedanganywa akaambiwa asitoe sadaka, asitoe fungu la kumi, asijiambatanishe na sadaka, asikamilishe ibada yake kwa sadaka. Yupo aliyesemeshwa ili asitembee kwenye mbaraka. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsemeshe tena, mwelekeze Mungu aliye hai kwa namna ilivyo umuhimu wa kujiambatanisha na sadaka kwa kila ibada, kwa namna ilivyo muhimu wa kujiambatanisha na ibada na sadaka kila anapofanyiwa jambo jema. Mwelekeze Roho Bwana wa namna ya kuja mbele za Bwana, mbele zako kwa moyo wa shukrani. Mwelekeze Mungu aliye hai namna ambapo Jumatatu huwa tunajiweka wakfu kwako Bwana. Mwelekeze jinsi ambavyo Ijumaa huwa tunatoa sadaka za shukrani na kuja mbele zako kwa shukrani. Mwelekeze Mungu aliye hai jinsi ambavyo kila ibada anatakiwa kujiambatanisha kwa sadaka ili aikamilishe ibada, ili ibada iwe na nguvu ndani ya maisha yake. Mwelekeze Mungu aliye hai jinsi ambavyo fungu la kumi lina nguvu na jinsi ambavyo kuna umuhimu wa kulitoa hilo fungu la kumi. Mwelekeze ya kwamba fungu la kumi ni fedha iliyobarikiwa, ni baraka, ni fedha iliyoachiliwa ndani ya maisha ya mtu ambayo si yake bali ni yako. Mwelekeze Mungu aliye hai ya kwamba sadaka ya fungu la kumi ni kitu kitakatifu ambacho hakiliwi bali kinapelekwa kwenye madhabahu. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Adui amedanganya maisha haya kwa namna mbalimbali, adui amepotosha maisha haya kwa namna mbalimbali. Roho Mtakatifu, ninaomba roho zidanganyazo zisipate nafasi tena ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umedhamiria kumtoa ndugu huyu katika mateso ya zile roho zidanganyazo zilizomwambia asisome neno, utasoma muda mwingine. Alipojaribu hata apitie mistari miwili mitatu, anamwambia hapana, huna haja ya kupitia miwili hii, utapata muda wa kusoma kurasa nzima. Lakini kumbe ni roho zinazodanganya. Hata alipotaka kuomba, mapepo alileta uzito, na zaidi ya yote akamdanganya kwamba pumzika, umechoka sana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho hizi zidanganyazo ndani ya maisha ya watoto wako hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ukawasaidia watoto wako hao. Wapo walio pledge wakaahidi toka ununuzi wa mlima wa maombi, waliahidi lakini mpaka leo hawajatoa, na hawajajua ugumu uliopo kwenye kuifuta nadhiri, hawajajua umuhimu uliopo kwenye kuondokana na kuifuta nadhiri. Mungu aliye hai, adui amewadanganya kwamba haina shida, haina shida, ilipita, ilipita, uliahidi, kaa kimya, imepita. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawasemeshe watoto wako, ukawaelekeze kwa habari ya roho zidanganyazo ya kwamba zinalenga kumkwepesha mtu na baraka zake. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa mafuta yako na nguvu zako, asante kwa kibali chako, sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana kwa ajili ya partners wetu wa mlima wa maombi na wale partners wa huduma hii Anza Siku na Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninatamka baraka kwao, ninatamka kuinuliwa kwao. Roho Mtakatifu, Mungu aliye hai, ukafungue milango zaidi na zaidi kwa ajili ya wao kutumika kwa jina la Yesu, kwa maana wamesema ndio Kwenye kutumika na we Mungu wa kweli, ya kwamba wewe Bwana uwabariki, halafu wao waibariki madhabahu hii. Wewe Mungu uwabariki, lakini pia watumike kwenye mlima wa maombi. Baba, ninaomba neema na rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba mkono wako juu yao, ukawajaze, ukawainue, ukawatie nguvu partners hawa, ukaachilie nguvu ya ushindi, ukawatenge na roho zidanganyazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.